Jamani, jamani, kama kawa kama dawa ni Jeff Kelly, Professor Connoisseur, mheshimiwa mtarajiwa, ni yule yule babu wa mababu, muhenga wa wahenga. Kama kawaida, nawambianga kila siku nachimba na chimbua, nalala na rauka, si eti nalala sana, lakini kazi nachapa. Leo siko peke yangu, leo siko peke yangu kama kawaida. Huyu mtu mlimsikia, mlimsikia leo, lakini nimekuja na yeye. Kumpata haikuwa rahisi, lakini mam, habari yako?
Niko mzima.
Uko mzima?
Namshukuru Mungu.
Umependeza mama.
Thank you.
Anyways, leo niko na mtumishi wa Mungu, anaweza jieleza yeye mwenyewe, sio mimi nafaa kufafanua kuhusu yeye. Ako hapa.
Yeah.
Ambia watazamaji, wewe ni nani?
Mi kwa majina,
Unafanya nini? Watu wakufahamu kiuhalisia.
Mi kwa majina naitwa Penina Mweni, nampenda Mungu sana. Na huwa kazi niko nayo saa hii ni ya kumtafuta Mungu na kutangaza ukuu wake. Yeah.
Anyway, kama kawaida mnajua kipindi ni Tatu Kali, Tatu Noma, Tatu Danger, Tatu Amazing, Tatu za Kishua. Unajua kupata watu kama hawa haikuwagi rahisi. Nyinyi mnatazama mnaona kipindi ni kama inakuwa imepatikana kirahisi, lakini kuna wakati tunachukua muda tunajinyima usingizi. Mama, umewahi fikiri kama kuna siku takuja ndani ya Tatu Kali?
Ah, Leo nimefika.
Leo umefika. Ambia mtazamaji kitu ya kwanza anafaa kufanya before kipindi ianze.
Kitu mpendwa mtu wa Mungu nafaa kufanya ni kitu moja, ni kumwamini Mungu kwa kila jambo ambao unalolifanya, Mungu mbele.
Mungu mbele.
Yes.
Anyway, kipindi ni inafunguliwa, mam, sijui kama tunaweza sema nini. Hii kipindi sitaki ikuwe kama zile zingine. Hii nataka ikuwe na michachisho fulani, lakini na mafunzo fulani. Anyway, mam, mimi nimeanza kuona wachungaji wa kina mama nikiwa mkubwa. Nikiwa mkubwa, nikiwa mdogo sikuwa nimewaona. Na watu kuna wale wanapinga na kuna wale wanakubali. Unaona, unaweza ambia nini anayepinga, unaweza ambia nini anayekubali?
Unajua ni kinyume sana kwa Mkristo awe mpinga Kristo.
Kwa Mkristo hapo hapo kakitu mkaandike mahali, Mkristo kuwa mpinga Kristo.
Mpinga Kristo. Mtu wa dunia ni mpinga Kristo. Wewe ni Mkristo, wewe ni mpinga Kristo. Hapo kuna vitu mbili sinahangaisha sana.
Haya, tunaenda ndani ya Tatu Kali kama kawaida. Mam, nataka kukuuliza swali ya kwanza. Swali ya kwanza iko ndani ya Tatu Kali, tunaenda moja kwa moja. Kwa nini Yesu hakuweka mama kati ya wanafunzi wake 12?
Kwa sababu mama ni kama alifikiriwa mara ya pili. Nasema nini kwa sema alifikiriwa mara ya pili? Wakati Adamu aliumbwa, unaona kwanza alitumwa kwa wanyama. Akaambiwa aende atafute msaidizi kule, akaenda akamkosa. Akarudisha ripoti kwa Mungu, akaambia Mungu, nimemkosa. Sasa Mungu akafikiria nifanye nini? Wacha nimuumbie mke, mwanamke kutoka katika ubavu wa mwanaume. Na ndiposa akaumbwa. Na ndiposa maandiko yanarudi kusema aje? Inasema ya kwamba mwanamke anafaa kukaa kimya wakati mwanaume anapozungumza. Lakini tukaharibu.
Mwanamke anafaa kukaa kimya wakati mwanaume anazungumza.
Kabisa.
Hapo mkaandike mahali pia.
Na ndiposa akaitwa shingo, mwanaume akaitwa kichwa.
Kichwa.
Kama vile Yesu Kristo ni kichwa ya kanisa.
Anyway, tunaenda moja kwa moja bado. Kwa sababu mimi kulingana na maandiko yenye nimesoma soma, niliona shetani ni kama alitimuliwa mbinguni. Ni swali ya pili. Shetani alitimuliwa mbinguni kwa sababu ya 1 2 3, makosa mawili matatu alikuwa amefanya. Hapo sitaki niingie ndani. Mamu, kulingana na wewe na neno yenye umesoma, shetani na Mungu wanachukiana?
Hawachukiani shetani. Kwa sababu anachukiana aje? Na wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, ama wakati alikuwa na mipangilio ya kuumba nchi na mwanadamu, shetani ndio alikuwa anamwimbia nyimbo Sauti 24. Na wakati huo alikuwa anaitwa, hakuwa anaitwa vile sisi tunamuita shetani. Hapana.
Alikuwa anaitwa Devil.
Alikuwa anaitwa devil. Na mkabadilisha mkaanza kumuita devil.
Ndio Lucifer sasa.
Yeye ndio Lucifer.
Hawachukiani.
Hawachukiani. Kwa sababu gani? Ukiangalia stori ya Ayubu, maandiko yanasema ya kwamba alimwendea Mungu akamwambia, nataka nitembelee Ayubu kwa sababu naona anakutii sana, ni kwa sababu ya vile umembariki na vile amebarikiwa, ninaona ndio naona anakupenda. Mungu akampatia ruhusa, Enda umfanyie chochote unataka, lakini usiguse roho yake. Hao ni watu wanachukiana.
Kumaanisha shetani mbinguni anatembea.
Anatembea.
Shetani hakutupwa venye tunaambiwa.
Alitupwa, lakini anatembea. Ni kama mtoto akitupwa na babake, si wanarudi?
Kwa nini nimekuulizia swali? Kuna aina ya watu wamesema wanaamini hivyo, wacha niseme hivyo, kwamba shetani hakutupwa, ila tu alibadilishiwa mamlaka.
Shetani alitupwa kuzimu. Na ndiposa tunasoma hapa, tunakuleta maandiko.
Hapa ndio tunaenda kwa sababu hii swali tutaichimba kiundani kwa sababu moja, shetani wakati anatupwa alikuwa ni kama amelaaniwa, ni kama laana kwa sababu Mungu kulikuwa na vita inasemekana mbinguni, malaika Mikaeli alilemea shetani, akajaribu kupigana vita, shetani akalemewa, ndiye akatupwa chini. Lakini tukirudi kimacho sasa, hapa tunaenda kiroho, tukuje kimwili sasa ya kawaida. Shetani ndiyo mfalme wa watenda dhambi?
Ni mfalme wa watenda dhambi.
Ndio ama no?
Ndio.
Ni ukweli. Shetani ndiyo anaongoza ulimwengu wa giza,
Si ulimwengu wa giza. Shetani ndio anaongoza dunia hii.
dunia mzima Ndio hiyo.
Na ndiposa Mungu akaona hatakubali sisi wote tuangamie.
Kumaanisha shetani akiwa mbinguni ndiye alikuwa mfalme bado wa mamalaika, ndiye alikuwa kiongozi kichwa wa malaika.
Akiwa
Juu Biblia inamsema mpendwa kwa Mungu. Kumaanisha uongozi alikuwa nayo mbinguni, alibadilishiwa akapewa uongozi wa huku chini.
Huko duniani ndio anatawala.
Anatawala. Na vile maandiko inasema, watu wanasema alikuwa amefungwa, si ukweli. Hajafungwa.
Alikuwa amefungwa wapi? Kuzimu.
Watu wanasema shetani, Mungu Yesu wakati anakufa sijui alienda kafunga funga makamba shetani ili Sijui akanyang'anywa kifunguo, kuna maneno kama hiyo.
Hapana. Kifungo alinyang'anywa.
Kifunguo.
Kwa sababu ni maandiko. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alipofufuka, kitu ya kwanza hakuja ulimwenguni, alienda kuzimu. Unaelewa? Kwa hivyo ni kuonekana shetani makao yake ni kule kuzimu. Wewe saa hii usipofanya matakwa yake Mwenyezi Mungu, shetani anakufuta, mnakaa naye kuzimu. Na ndiposa mnaamuka mnamdhihaki Mungu, mnaanza kuwa mnapinga Kristo. Yesu alipofufuka aliendea kwanza kifunguo ya mamlaka.
So ni kumaanisha shetani hakubadilishwa, hana ufunguo, lakini mamlaka yeye ako nayo ya giza.
Na ako nayo kwa sababu akiamua kukufungia vitu anakufungia, lakini sasa hana funguo wa kukufungulia. Yesu Kristo ndio ako na ufunguo wa kukufungulia katika kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22. Ufunuo 3 mstari wa 7.
Jameni, mimi Biblia sometime inanilemea, si ati msinichekelee. Zingine zikinilemea, ndo maana nawaletea watu aina hii. Sasa mama, mimi nikijaribu kuangalia shetani na Mungu kwa sisi wanadamu tulizaliwa tukipata dhambi ikuwa japo shetani, Mungu alikuwa anajua roho ya shetani, si ndio?
Yes.
Mungu alikuwa anajua shetani nguvu zake zinatoshanaje.
Anajua ako na Yes.
Anajua ako na nguvu. Na nguvu shetani ako nazo ni Mungu alimwachia. Ako nazo. Kwa nini Mungu hajaamua kumtoa moja kwa moja? Akamtoa ili sisi tuwe huru.
Hawezi kututoa kwa sababu ndiposa akamtoa mwanaye Yesu Kristo akufe kwa sababu ya dhambi zetu. Wewe unaomwangalia Yesu Kristo katika msalaba na ukweli, unamshinda shetani. Shetani anakuwa chini yako, wewe unakuwa juu.
Lakini mama, kwa sababu shetani watu wake wenye wanamwabudu anawarahisishia maisha.
Lakini ni kwa muda, ni kwa muda.
Kwa muda, naelewa ako na kitu ya kutongoza, anatongoza, yani ili ukuje kwa laini yake, alafu ukishaingia huko anakuzimia taa, so unajipata kwa giza.
Wewe umewahi sikia mtu akiwa mgonjwa anasema nakuomba shetani uniponye?
Hapo ndio nakuja. Swali zangu kuja tu pole pole mama. Sasa mimi nilikuwa naona kwa nini Mungu hakumtoa moja kwa moja ili sisi tusije kujikuta kwa ile mtego yenye ilikuwepo tangu awali.
Angemtoa tungejua dhambi na ambaye si dhambi, hatungemjua Mungu zaidi.
Swali yangu inakuja hapo hapo. Kuna muhimu wa dhambi? Ndio dhambi
Hakuna umuhimu wa dhambi, lakini kuna watu wanafanya dhambi.
Lakini Mungu sana anaweza maliza dhambi moja kwa moja.
Hawezi. Kwa nini amalize? Na yeye anataka wewe mwenyewe, anataka wewe mwenyewe ushinde ule ubaya wa wema.
Kuna kitu kinashindikana kwa Mungu. Mungu anaweza shindwa na jambo lolote?
Hawezi.
So dhambi anaweza itoa.
Aliambia Yeremia 32 mstari wa 26 na 27, hakuna jambo linalomshinda.
So kumaanisha hata dhambi anaweza itoa moja kwa moja.
Akitaka.
Akitaka. Sasa swali yangu ni, shetani ana muhimu gani kukua kwa sisi?
Ako na muhimu ya wewe mwenyewe akutingishe tuone kama wewe ni wa Mungu.
Sasa mimi unajua umesoma hapo kwa Ayubu, nikakumbuka shetani ni mwenye wivu kwetu. Wakati tunatengeneza mazingira bora kwa Mungu, shetani ndiye anapata nafasi ya kuja kukuchonganisha na Mungu. Sasa ina haja gani ya yeye kukuwepo? Kama wewe unajua, wewe sasa hii uko na rafiki na kuna rafiki yake anakuja kukwambia umbea wake. Utapenda huo rafiki?
Hautampenda.
Utamtoa. Sasa kwa nini shetani abaki kuwa anatuchonganisha na Mungu?
Kwa sababu ulimwengu ni wake na Mungu anakaa katika
Si dunia, kile chochote kiko hapa ni cha Mwenyezi Mungu, sio cha shetani.
Na kuna ufalme wa shetani.
Sasa ndio nakwambia Mungu
Sasa katika hiyo ufalme, kwa mfano, sasa hii kuna mfalme wa hii nchi na si kuna mfalme wa nchi nyingine. Unaelewa? Huwezi chukua mamlaka ya hii nchi nyingine ulete kwa hii nchi.
Lakini Mungu ni mfalme wa wafalme.
Wa ufalme.
Ndiye anaongoza kila kitu. Ni kumaanisha akiamua anazima kila kitu.
Yes.
Sasa namaanisha hivi, kulingana na mimi, huyu shetani, mi kwa macho yangu, hana maana yoyote.
Yeah. Hapa nataka nikupeleke shetani saa hii ndio tunamshikashika sana, tunamuita shetani nini nini. Ukiangalia wakati wa Musa, Musa alisimama katika ukingo wa mto na akaambia wana wa Israeli, yeyote aliye upande wangu akuje upande wangu, na aliye upande wa miungu, ilikuwa wakati walikuwa wanaita miungu, miungu ya Baali, na yeye atumikie miungu ya Baali, lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu.
So ni kumaanisha?
Ni kumaanisha ya kwamba Mungu amekuja hapa tumtafute sana, ama tutafute na ulimwengu mwingine utumeze.
Shetani kutolewa haiwezi kutusaidia. Mungu akiamua leo kwa mfano amtoe moja kwa moja, aseme shetani hauko.
Hapana, ni kama sasa umezaa watoto wawili, mmoja anakusikia, mwingine hakusikii. Huwezi muua, nataka arudingi nyumbani tu ukimuona.
Sasa shetani ni mhukumiwa.
Ni mhukumiwa.
Kwa nini hakuwe mhukumiwa?
Alimhukumiwa kwa sababu alikosa mbinguni. Maandiko yanatuonyesha.
Sio makosa ya kutukosesha sisi.
Sasa ndio alikuja akatafuta wafuasi wake. Angekaa hapa peke yake.
Mimi kitu yenye inanisumbua kuhusu shetani ni mbinguni alitatiza mbinguni. Mbinguni hakuna mwanadamu.
Yeah.
Ni malaika tu na Mungu mwenyewe.
Malaika
Na alijaribu kuconfuse malaika wote, kukatoka nusu kwa Mungu, nusu kwa shetani.
Yes.
Unaona huyo mtu Mungu alikuwa aachie mwanadamu mwenye nyama?
Mungu
Ama mwenye nyama. Unajua wale ni wa kiroho, spirit.
Yeah.
Sisi ni wenye nyama, unaweza pigwa kofi umie. Ule kofi haina maana.
Saa hii tunaongea na wewe, kuna malaika wa nuru na kuna malaika wa giza. Sasa hao watu wawili kama wako kwa kampeni.
Wote wako kazi.
Yes. Kwa hivyo wewe mwenyewe unafaa ujijue uko upande gani? Upande wa Mungu ama upande wa miungu ya Baali?
Bala. Sasa unamaanisha shetani yuko huru pia?
Ako huru hapa duniani, si mbinguni. Mbinguni alifukuzwa.
Swali yangu ingine ni, sisi na shetani, nani anapendwa sana na Mungu?
Sisi.
Mbona Mungu Mbona hatujapewa nguvu kama zake?
Na sio kila mtu. Za nani?
Za shetani, tupigane moja kwa moja.
Si wamepewa nguvu kwa sababu, hebu angalia, wewe shetani akiwa ndani yako, utaona ndugu yako ni mnyama umuue. Unasikia mtu sahii ameua mke wake na watoto, ni ule kitu imeingia ndani. Lakini sasa Mungu, ukiwa ni Mungu ako ndani yako, si shetani, unaona hii ni mbaya, sifai kumwaga damu kwa mwenzangu.
Mungu, unaamini Mungu angetupatia nguvu kama zake, shetani hangekuwa anajifanya vitu anajifanya kwetu saa hii?
Na ndiposa unaona Mungu akatuumba shetani yako, akatupatia roho ya kuonyesha huyu ni shetani anakuja.
Nasema ile nguvu, mimi niweze kumenyana moja kwa moja na yeye.
Na shetani.
Yeah.
Na sisi tunamenyana kupitia neno.
Lakini unajua,
ametupatia silaha inaitwa neno.
Unajua, hapa kuna mtazamaji anashangaa tunaongelelea nini. Mimi naona, si eti natetea shetani. Lakini namuona ni moja tu.
Yeah.
Peke yake. Huyo mmoja ndiye alitatiza mbinguni. Huyo mmoja ndiye alishuka baada anatatiza ulimwengu mzima. Watu ni matrilioni za watu, si bilioni. Ni moja. Ukiwa kwa kanisa, ako hapo.
Yeah.
Ukiwa uko Amerika, ako hapo. Sasa wewe si uko hapa tu peke yako. Wewe unajipigania, unaelewa?
Ndugu yangu, unafaa uelewe.
Wewe unajipigania, si ni kweli?
Unafaa uelewe.
Mimi najipigania, si ni kweli?
Ndugu yangu, unafaa uelewe kitu kimoja. Shetani ni wewe na mimi.
So mimi shetani?
Kinachoingia ndani yako ndio shetani.
Sasa mimi si shetani.
Kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu. Si ako kwa kila mtu. Kuna roho wa giza ako kwa kila mtu. Si shetani, si mtu anakuja na suti. Atuzana ndio ule shetani.
Sasa ndio hiyo umeileta sasa. Pia mimi navua suti naenda venye amekuja. Sasa akienda huko kwa giza tunakutana, kwa mwangaza tunakutana. Unaona sasa akiniacha hapa.
Unaona wafalme wa giza wanajua mfalme wao.
Sasa ndo hapo ndio wewe hujanielewa. Mungu akupatie, yaani Mungu akupatie nguvu.
Na mimi-
Shetani akijaribu kukutorokea huko, unaenda na yeye.
Nataka unisikize. Nataka unisikize. Ufalme wa giza uko na watu wao.
Naelewa.
Utaona mchawi analoga mchana ni usiku.
Kwa nini wanakuja kwa kanisa na sisi tuko
Kwa sababu kanisa sasa iko weak.
Ndio hapo nguvu.
Sasa hiyo ukiangalia kanisani, shetani anatatiza pale kwa madhabahu.
Yeye anabaki Yeye mamu amepewa nguvu ya kuja kimwili, Anakuja kimwili, anaenda kiroho.
Hata anzie hapa. Wacha nikuelezee vile anafanya kazi.
Akiona kimwili amelemewa, anapotelea kiroho.
Hawezi potelea kiroho. Bado akiingia kule anakuanga bado giza. Niulize kwa nini? Nimewahi ombea mtu. Nikimwombea shetani, pepo ikaongea ndani yake. Ikasema sisi usitutoe, tunataka ututume mahali. Ukitutoa tutahangaika. Tunataka ututume mahali. Nikamuuliza ni watume wapi? Wakasema nataka ututume kanisani. Nikamuuliza kanisani mnaenda kufanya nini? Saa ile basi anaanza kuhubiri, tunaingia ndani yao wanaanza kulala. Si kama umeingia kwa kanisa kuona watu wanalala?
Naonanga.
Unakuta saa ile wanaimba kwa sababu shetani anaimbanga. Anaimba wako sawa. Wakianza saa ya kusema na neno linasema, unaona hata mzee wa kanisa pale mbele anaenda anaanguka.
Hata ukienda kusoma Biblia unalala. Hata ukisoma Biblia Unalala.
Pia unalala. Kwa sababu ni mfalme mwingine.
Sasa hapo kwa nguvu kutupeleka tufanane haiwezekani. Mungu akatuchezea, yani neema za Mwenyezi Mungu zikacheza, mimi nikapata nguvu za na mimi venye anakuja kanisani pia mimi nipewe nguvu niende niwakoroge huko kwenye wanakuanga.
Hawezi.
Tena tukujia hata kama tumetulia.
Unaona sasa? Nataka uelewe, sisi tumepewa nguvu na msalaba ambaye ni wake Yesu Kristo alikuwa msalabani.
Ndio.
Naye wale ambao hawajamjua Mungu wako na uwezo wa kwenda usiku.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa history za watu kadhaa, kuna watu nimeona wana uwezo wa kukufa kwa sababu ya Mungu. Wanaweza amua nikufe sababu yake Mwenyezi Mungu, ile mradi niko sure ni Mungu wa ukweli, mimi nitakufa. Mfano wa kwanza, watu walikufa kwa sababu ya Mackenzie juu ya njaa. Ni watu waliamini hata kama njaa inaua, bora nimuone Yesu. Ni imani waliambiwa wakaamini.
Lakini maandiko yanasema tena, inarudi inasema tuwe watu wa hekima.
Na kupeleka polepole. Uganda kuna watu wanakumbukwa kwa history au watu waliambiwa unaamua Mungu ama shetani. Ukiamua Mungu unauliwa, ukiamua shetani unafanya nini?
Unaishi.
Unaishi. Kuna watu walisema mimi nitakufa.
Hata mimi
Shadrach, Meshach na Abednego. Wale wa jamaa wote waliambiwa mkikataa mtachomwa. Walisema heri tuchomeke kuliko tukose Mwenyezi Mungu. Kumaanisha watu wengi au ni mifano nimekupea. Lakini wako watu wengi wakiwa na uhakika huyu ni Mungu watamtumikia bila wasiwasi.
Unajua
Lakini sasa hiyo nguvu shetani anakuja nayo. Wengi wanajipata kwa umaskini, kwa unini, kwa unini nini nini, ndio unaona kizazi kwa kizazi inapotea. So unapata wengi wameangukia kwa mkono wake kwa sababu mbili wala tatu.
Kuna kitabu inaitwa Zaburi ambaye mtu anaitwa Daudi. Kitabu ni chapter 15 ilikuwa na mistari sijui tano sita. Maandiko yanasema ya kwamba huyo ni rafiki wake Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ameokoka kwa kinywa. Ukisoma katika Marko 7 kuanzia mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba watu hawa uniabudu kwa kinywa tu, lakini katika mioyo yao wako mbali nami, au si Wakristo. Kuna watu wengine wamevaa ngozi ya kondoo.
So mtu anaweza kubali kukufa na hapendi Mungu.
Yes,
Akubali kifo ikuje na hapendi Mwenyezi Mungu.
ndio tusemange alikufa juu ya Mungu na kumbe hata ako mbali na Mungu.
Lakini bado kifo inatisha mama.
Maandiko yanasema kifo ndio adui wa mwisho duniani.
Zingine zinanilemea. Anyway,
Wewe saa hii ukianza kupigana na adui, number one, anzia kifo. Mungu naomba uniondolee kifo, kifo ya mapema. Maandiko inasema ya kwamba Mungu apendezwi na vifo za wachanga. Katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 20 anasema ule anayekufa na miaka 100 Chini ya 100, hiyo ni laana.
Eh bana, by the way, mimi Mungu niondolee kifo ya mapema, hiyo nimejiombea kabisa. Wewe pia ujiombee mazee kukufa ya ovyo ovyo. By the way, hiyo kifo nayo ya Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Lakini kuna watu wanahubiria wengine, saa hii kuna mtu amekufa leo. Ameacha tutoto tudogo tudogo tukaombange chakula kwa wenyewe. Ati Mungu amemuita. Anamuita akafanya nini huko juu? Huko hakuna shamba ya kulima. Tunaishi kulingana na matendo ambayo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kitu ya kwanza, hii mwili yangu ni hekalu ambaye Mungu akiniangalia hivi nikiitana. Maandiko yanasema katika Isaya 49 mstari wa 16, amenichora katika kiganja cha mkono wake. Wakati napopiga magoti nikimuita naona ni Penina. Lakini saa hii na anasema naona kuta zetu daima. Usiku uko kwa mambo yako, uko na shetani, mchana uko kwa Mungu. Hai, hapana. Mungu hataki hayo. Na ndiposa maandiko yanasema kinachoonekana kwa Mungu, kwa mwanadamu chema kwa macho yake, sio chema mbele yake Mwenyezi Mungu. Unasema huyu mtu ni huyu mtu anaenda mbinguni. Lakini ukimfuata, unakuta hajui mbingu iko wapi.
Sasa mamu, swali nilikuwa nakwambia, zile zenye nilikuwa nasimamia zilikuwa zimekuja mbili, lakini na heka ya tatu ya mwisho. Mimi naamini hii ni kwa watu ambayo wenye ndoa, wenye wanaoana hivi. Kwani unajua kwa nini Mungu hakuweka alama kwa mtu ambaye anaenda kutafuta ili ajue ule mtu ni wake?
Wako na alama.
Yaani namaanisha hivi. Tuseme mimi natafuta bibi. Ule mtu natafuta isikuwe ni kuambiana. Nikuwe na kitu ambaye inanipeleka direct. Naongea hivi kwa sababu kuna ndoa zimeunganishwa mara kadhaa zikitenganishwa, na watu wanasema ni Mungu amewakutanisha. Hawa watu walikuwa na ishara zote za kuwa ni wake, ni wake, lakini mwisho wanatengana. Unampata na ni pasta, ako na watoto wawili watatu kwa wanawake wangapi?
Lakini sasa Huyo si mtu wa Mungu.
kwa sababu ya kupotea barabara.
Turudi nyuma. Wakati mtu anaitwa Isaka alipokuwa anataka mke, wakati wake wa kupata mke ulipofika, kwanza alituma mfanyikazi wao na akampatia hii ishara. Ule mwanamke utaenda apatie hawa punda wako maji, huyo ndio mume wangu.
Aliambiwa.
Sasa wewe unakutana tu na kimtu, ujaambie mtu, Mungu, Mungu, ule mtu nitakutana ako hivi na hivi na hivi na hivi, aniongelesha hivi na hivi na hivi, huyo ndio mume wangu.
Lakini
wewe unaona tu mtu unakufa na yeye.
Mimi bado nasaidia watu. Mbona mimi nisingeandikwa gharama fulani pia? Tukikutana kwa barabara, mali yangu Mali yangu, yani mali yangu nikiona tu pale
Hiyo sio imani. Maandiko yanasema ya kwamba imani, si uko na imani ya kuwa na mke?
Unajua inaumiza mimi unipate.
Hapana.
Ama mtu mwingine upate na mtu wa mtu na hakuwa na hiyo tabia.
Ule mtu ako na alama aliwekewa ni Kaini, akawekewa 66. Na maandiko yanasema ya kwamba hata akiwa kule katika jangwa, alimulilia Mwenyezi Mungu akamwambia, na hii alama, hii adhabu umenipatia ni kali mno, naomba unipunguzie. Unaelewa?
Lakini si
Lakini wewe mwenyewe ambao uko ndani ya Mungu, nataka uelewe, uko ndani ya Mungu, unakaa kama mti ambao umepandwa kando ya mto, unavuta maji kila wakati na unazaa matunda kila wakati. Kwa nini? Saa hii wewe unaniambia ati sijui kukakua, kukawa. Unaweza kutana na msichana, ukimwangalia unaona ni msichana.
Ni msmart
kabisa. Na ukiangalia miaka yake si ya kuoleka, ni mingi. Miaka 50 na.
Imeshapita.
Unaona huyu mtu ako ndani ya Mungu.
Kuna kitu ingine nataka tusiende kama hatujaiongelelea. Huo mstari imenipotelea, huenda wewe ukawa umeusoma. Kuna mahali niliwahi soma kuhusu wachungaji. Pastor anafaa kuoa mwanamke aina gani?
Si anafaa kuoa mwanamke ambaye ni mcha Mungu?
Kulingana na venye hiyo maandiko imenipotelea aje? Inasema pastor anafaa kuoa mwanamke ambaye aliachwa na mchungaji.
Ati aliachwa na mchungaji?
Ngoja, aliachwa na mchungaji. Ama aoe mwanamke ambaye ni bikira. Kwa sababu haiishi hapo. Kwa maana ya kulinda madhabahu. Kwa maana ya kulinda madhabahu.
Lakini usisahau katika Timotheo chapter 2, maandiko yanasema ya kwamba mtu anayetaka kazi ya askofu ambaye ni mchungaji, ni mtu ambaye asiyekuwa na lawama. Ni lazima nao ukuwe na mke ambaye hana lawama. Ni lazima watoto wako nao waige mifano ya nyinyi wawili, wasiwe na lawama.
So mama, kulingana na hiyo maandiko, inasemekana madhabahu inalindwa na, kama pastor ni pastor na ako na mke, anafaa kuwa na mke ambaye ni bikira kwa ufupi.
Ni bikira.
Alimpata akiwa bikira.
Ni bikira, anaweza kuwa ni bikira ama labda si bikira.
Biblia inasema bikira ama mke aliyeachwa na mchungaji mwenzie.
Yes. Hapo sijasoma.
Hiyo mstari ndakutafutia. Ama kama kuna mtu amewahi soma hapo atuambie. Sababu hiyo ni neno tulibishana, by the way, mahali tulikuwa tukawa na mchungaji akaiongea hiyo, akaenda akatuletea mahali alikuwa ameiandika. Tukasoma. Sasa nimeisahau. I think ni kati ya Ezekieli, huko kwa Ezekieli huko. Sasa tuko hivi, ikiwa hiyo mstari iko hivyo, unaona kuna madhabahu imelindwa?
Hapo hakuna madhabahu inalindwa kwa sababu
madhabahu zote zimeisha.
Unaona, kuweka maagano na mkeo ni kama kuweka maagano na Mungu. Sababu gani? Mtu anaitwa Hosea 3, maandiko yanasema ya kwamba alitumwa kule Koinange kwa wale ambaye unawajua hao. Na akaambiwa, "Enda ulete mkeo kutoka huko na mkuje muweke maagano. Kuanzia leo sitaenda na wanaume wengine, na mimi kuanzia leo sitakuwa na wake wengine," na akawa mke wa Hosea. Unaelewa?
Hapa kuna maswali mengi. We unajiuliza, mimi najiuliza, lakini mahali tumekuacha nje, itabidi wewe wenyewe ungoje kipindi inakuja inafuata hapo. Lakini kama kawaida, mnajua Tatu Kali hatuwezi ifunga hivyo, lazima mama tumuchallenge one, two, three. Mama, haiwezi enda hivyo, haiwezi enda hivyo. Katika miaka yako, ukiwa na miaka huko, yani utotoni mwenu, nataka utuambie historia ya maisha yako, ushamba yenye hutawahi sahau umefanya, ushamba yenye umefanya ukiikumbuka mpaka saa hii inakuzungusha kichwa. Moja kwa moja.
Mimi kitu nakumbukanga siwezi nikaisahau.
Ushamba, ile ushamba mama alifanya, anasema yenyewe ulimwengu na mambo.
Ulimwengu, mimi kitu nilikuwa naona ushamba kwetu, kwa sababu ni ile shida tulikuwa nayo katika familia. Kwa sababu ni kama niliona sufuria kwetu wakati nilikuwa ninakuja kuoleka.
Hapo ni miaka ngapi hivi?
That is 1984.
84 ndio ulikuwa unakuja kuoleka.
Nilioleka 85.
Hapo ulikuwa na miaka ngapi mama, kama sio siri?
Around 18.
Umekula. Umekula kweli kweli.
Yeah.
Twende kwa hiyo ushamba mama.
Sasa ushamba nilikuwa naona sisi tunapika ugali na nyungu, na sikuwahi ona ugali ya white. Tulikuwa ni ile tunaweka mamboga hizo, hizo manyeni. Alafu tunaweka inaitwa ngunja kutu. Hiyo ndio mpaka wa leo naonanga ni ushamba tulikuwa tunalishwa nayo.
Hiyo ndio ushamba umefanya una Hakuna zaidi ya hiyo mama?
Kabisa. Nilikuwa na ushamba mwingine kwa sababu nilivaa viatu kwa mguu wangu nikiwa na miaka 20. Na nilikuwa naangalia mahali mtu amekanyanga, naenda na mimi nikakanyanga juu.
Na mamu, kulingana na hizo nyakati, watu walikuwa na, najua saa hii watoto wa kike kupata mtu ni rahisi.
Yeah.
Simu, message, nini. Kulingana na ile kitu babu yako alikwambia, ama mama yako, wao walikuwa wanapata mke aje ama bwana aje?
Enzi ya nyanya yangu akinieleza, walikuwa wewe uliuzwa kitambo na wazazi. Ni siku unakuja kuchukuliwa tu. Tena si kuchukuliwa kuja tuende, unawekwa mpaka kwa mgongo, umeoleka.
Mbao. Mbao gani mama?
Hiyo wakati.
Wanafunga mbao kwa mgongo?
Wewe mwenyewe wanakubeba.
Mbao.
Wanakuchukua hivi wanakubeba, sio ni bibi yake. Hakuna kukataa. Yaani uliuzwa kitambo na wazazi na hujui.
Sasa mimi nakuja na mbao.
Wewe unaona tu wasee wameingia. Kumbe wazazi wako walikula mali kitambo na wewe hujui. Ukiwa katoto. Hata kuna mtu alikuja akasema, "Huyu msichana namtaka," akiwa
Si ati ni mtu mumeongea. Hapana. Sasa mtu mumekutana nakwambia, "Wewe ni wangu, twende."
Hata mama yangu aliniambia, yeye alistukia akiambiwa, "Pita twende. Tumemaliza mali." Mali ilimaliziwa akiwa mdogo.
Na hizo ndoa zilikuwa zinadumu?
Sana. Si kama za leo. Number one, kama mimi. Nikioleka hakuna mtu amewahi niona nikisimama na huyo kijana. Siwezi. Singeweza.
Hamukupendana yani.
Si ile ya kumshinda mmefuatana, unaonekana kwa njia. Mimi nikilelewa, ulikuwa unakuta wasee kwa njia, unarudi nyumbani. Unaenda unaambia mama, "Singeweza kupita, Kuna akina fulani wamesimama kwa njia, lakini saa hii mnaenda mnapiga hao wazee mkipita. Na ndiposa unaona nchi imeanza kubadilika.
Sasa unamaanisha hiyo kitu saa hii haiwezi fanya?
Haiwezi fanya kwa sababu mnalea watoto vibaya, si vile sisi tulilelewa. Akina kamama, akina kababa.
Hafai kuitwa kamama, anafaa kuitwa nani?
Jina yako. Na unafaa ukitumwa na jirani unakimbia kabisa, ni kama umetumwa na mamako. Mama akiuliza uko wapi, ametumwa na fulani. Oh. Lakini saa hii unatuma mtoto wako wangu kama nani? Na unajua hiyo ni kitu unapanda ndani ya mtoto na utakivuna siku moja.
Anyway, huyu ni mama mkubwa anaongea, msije kusema ni maneno yangu. Hii ni mtu amelea, sio ati ni mtu, sio rika yangu kabisa, si rika yako. Huenda mwenye anaweza kuongea ni rika yake, lakini wale watu wote mnajua mko rika ya chini, mpe sikio tu peke yake.
Sayuni TV, neno la Bwana.